Ni muhimu kuandaa mahitaji mapya ya mafunzo kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kiutendaji, kiteknolojia na vipaumbele vya serikali. Hatuwezi kuendelea kubaki na mafunzo ambayo yanaakisi mitazamo ya zamani, inabidi tuendane na sasa. Kuna mabadiliko mengi ambayo yanaendelea kidunia, lakini hata katika sekta ambazo mnaziongoza kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea. Hivyo ilionekana ni muhimu kuandaa mahitaji mapya ya mafunzo ambayo yataendana na haya mabadiliko ambayo yanaendelea ndani ya nchi, lakini na sehemu nyingine duniani, lakini vile vile kuangalia vipaumbele vya serikali. Kikao hiki kimeandaliwa kwa lengo la kujadili na kupata maeneo muhimu ya mafunzo kwa ajili ya watumishi wa umma kwa kuzingatia Dira ya Taifa na Mpango wa Maendeleo wa Taifa wa miaka 5 wa mwaka 2021-22 hadi 2025-26. Maeneo ambayo mtakubaliana siku ya leo katika kikao chenu yatawasilishwa kwa wadau wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi ili waweze kutupatia fursa za mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa watumishi wa umma, kwa maana tupate fursa ambazo zinaendana na mahitaji halisi kwa mazingira ya nchi yetu na vipaumbele vilivyopo vya kitaifa. Nichukue fursa hii kuwashukuru ninyi wote kwa kuwa na mwitikio chanya wa kuja kushiriki katika kikao hiki. Mahudhurio yenu yanaonyesha namna ambavyo mmetoa kipaumbele katika eneo hili la mafunzo, kwa sababu nilielezwa taasisi 9 ndizo ambazo zimealikwa, na wakati mlipokuwa mnajifahamisha nilikuwa najaribu kuangalia, je, taasisi zote zimefika? Kwa data nilionayo hapa ni kwamba taasisi zote zimefika. Kwa hiyo mahudhurio yenu mazuri yanaonyesha na yanaakisi mtazamo wenu kuhusu umuhimu wa kikao hiki. Tujipongeze kwa hilo.
Ofisi hii imekuwa ikiratibu mafunzo ya viongozi na watumishi wa umma kwa kupitia pia fursa za mafunzo ambazo tumekuwa tukipata kutoka kwa wadau wa maendeleo. Sasa katika kuratibu fursa hizo ikaonekana kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kiteknolojia na kimanagement, hivyo ni vyema tuainishe mafunzo muhimu au mafunzo mapya ambayo yataendana na vipaumbele vya serikali kwa kuzingatia Dira ya Taifa, mpango wa maendeleo ya miaka 5.